Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibuni waandishi wa habari katika kituo chetu cha afya cha SMV. Leo alhamdulillah tumetembelewa na wageni, mwenyekiti kutoka JUAKITA chini ya kivuli cha BAKWATA ambaye ameongozana na katibu wake, wamekuja kututembelea katika kituo chetu ili kuangalia jengo letu na ufanyaji wetu wa kazi. Lakini kikubwa zaidi ambacho kimewafanya waje, SMV Health Center kiufupi ni kituo ambacho kinatoa huduma kwa wanawake na watoto. Kituo hichi kilianzishwa toka mwaka 2012 na kwa mwaka huu kinatimiza miaka 10 tangia kilipoanzishwa. Kwa hiyo tarehe 7 mwezi wa 8 tunategemea kufanya hayo matembezi ya hisani ambayo tunataka na tunawaombeni pia wakina mama tushiriki ili kuweza kuliendesha hili gurudumu la kituo hichi cha afya cha SMV. Na baada ya kusema hayo kwa ufupi, nawakaribisha sana pia wageni wetu katika kituo chetu cha SMV.
Asante. Asante.
Mjisikie mpo katika kituo chenu pia, kwa sababu hichi si chetu tu, bila nyie kituo hichi hakiwezi kuendelea.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamina, kuweza kufika katika kituo hichi cha SMV Health Center kilichokuwa kinahudumiwa na wanawake wenzetu. Nimeguswa sana walipokuja kunipa mwaliko wa kuadhimisha miaka 10 ya SMV Health Center siku ya tarehe 7 mwezi wa 8 2022, ambayo tunatarajia pia kwa tarehe zetu za Kiislamu, kwa sababu mwezi haujaandama, hatuwezi kujua itakuwa ni tarehe 6 ama tarehe 7. Lakini ni mwaka ambao pia ni mwaka mpya wa Kiislamu 1444. Mimi nimeguswa sana na nimefurahishwa sana na nimejifunza sana kama mwanamama, kama ni mlezi, kama mfikishaji ujumbe katika jamii. Wakina mama wa JUAKITA mkoa wa Dar es Salaam, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naamini tutakuwa pamoja na SMV Health Center kwa hali na mali.
Sallallahu alaihi wasallam. Amani.
Moja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Utengano ni udhaifu.
Na kama kauli mbiu yetu ya JUAKITA inasema, JUAKITA ushirikiano, ushirikiano JUAKITA.
JUAKITA ushirikiano, ushirikiano JUAKITA.
Kwa kweli wakina mama wa SMV mmefika hatua kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu kwa malengo yenu na malengo yetu, SMV kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakuja kufikia kuwa hospitali kamili. Safari sio ndogo, mimi naamini. Safari kama hii mpaka leo kufika hapa ni safari kubwa sana.
Naam.
Maana tumetembelea vyumba vyote vinavyohusika katika hospitali. Lakini tulipofika kwenye chumba cha upasuaji tulishindwa kuvaa uniform kwa sababu kuna uniform chache ambazo za madaktari, za ziada zilikuwa hakuna.
Wagonjwa.
Wanahitaji SMV Hospital na SMV Health Center nguo hizo. Kwa hiyo na sisi kama wakina mama wa JUAKITA, kilio hichi tumekisikia, tutakaa chini tujue tunafanyaje katika kusapotiana swala hili la nguo. Kuna vitu mbalimbali ambavyo katika kutembezwa vinahitajika. Wakina mama wenzangu tuliokuwa majumbani na sehemu mbalimbali, naomba tuitizame kwa jicho kubwa sana SMV Health Center. Imejitoa, imeamua na imetia nia, na nia imewezekana mpaka kufika hapa. Tunasema mtoto sasa ameshakuwa bale.
ama amekuwa mwanamwari, au sio jamani?
Mm.
Kazi nzuri kina mama, nzuri sana. Natarajia na sisi wanaJUWAKITA tutafika hapa.
Naam.
Na nyie ndio mtakuwa walimu wetu.
Kabisa.
Japo ni taasisi mama, lakini kila kitu Mwenyezi Mungu ndio anapanga. Majukumu ni mengi, mambo ni mengi, kwa hiyo tunakwenda hatua kwa hatua.
Mm.
Lakini napenda kuwapongeza SMV Health Center kwa hatua hii mlofika hapa. Hongereni sana sana. Ikiwa hospitali yote inaongozwa na wakina mama, tena wakina mama wa Kiislamu, lakini hawajabagua mtu yeyote kuja kutibiwa, awe Muislamu awe sio Muislamu, anakaribishwa SMV Health Center kwa maelezo niliyoyapata kwa dada Jamila.
Naam. Mm.
Mimi nasema hongereni sana. Nina furaha kubwa sana, kubwa sana kukuta kitu kama hichi.
Mhm.
I wonder, kwa kweli ni kitu cha ajabu kwa kweli, kwa sababu kuna misemo huko mitaani kwamba sisi Waislamu hatujasoma, hatuna mwongozo wowote. Sio kweli. Sisi bwana tumesoma. Na kama hivi SMV mkiiona mtajua kabisa kwamba wamama wa Kiislamu wamesoma.
Yes.
Tena tuna elimu sana. Au sio kina mama wenzangu?
Ni kweli.
Maana mimi nimeingia katika vyumba sikukuta daktari mwanamme. Japo kwa bahati mbaya kusema tuna uchache wa madaktari au manesi au wauguzi. Kila sekta nilipokwenda nimekuta wanawake. Ina maana tupo, tunaweza.
Mm. Naam.
Umoja ndiyo kitu kikubwa. Au sio jamani?
Mm.
Lakini watu tupo, tunaweza. Mimi nimefurahi sana. Hongereni. Hongereni sana. Kwa kweli mlipokuja kuniambia tunakualika tarehe 7 katika matembezi ya hisani, tunakuomba mwenyekiti, tumekuja kama sisi wanawake hatuwezi kufanya jambo bila ya mwanamke mwenzetu ambaye unatuongoza katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa kweli nikafarijika, nikasema ala, kumbe tunatambulika wakina mama wa JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Khadija Saidi Mataka. Mimi ni katibu wa mwenyekiti na pia ni makamu mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni JUWAKITA chini ya BAKWATA. Nipende tu kusema kwa kweli siku ya leo nimefurahishwa sana na huu ujio wetu wa kuja kuitembelea hii SMV, kwa sababu katika vitu ambavyo kiukweli ndani ya moyo wangu vilivyokuwa vikiniumiza ni hili jambo la wakina mama kuhudumiwa na madaktari wa kiume. Umeelewa? Tunakuwa hatuna stara. Lakini leo hii kwa uwezo wa Allah SMV wameweza kulitekeleza hili jambo. Kiukweli mimi nawapongeza sana zaidi ya sana, kwa sababu watu wengi mtakuwa mmewafanyaje, mmewafikishia huduma yenu. Kuna wamama wengi wanalalamika kuhusu hili jambo, lakini leo hii SMV ipo, manake tushaokoka katika lile jambo ambalo tulikuwa tukilipinga. Inshallah Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake aweze kuifanikisha hii SMV ifike mbali kama hivyo wanavyosema wenyewe, iwe hospitali kamili. Na sisi inshallah JUWAKITA chini ya mwenyekiti wetu Bi Mariam Mtambo tutafanya promo ya hali ya juu ili Allah kwa mapenzi yake aweze kutufanikisha tupate donation mbalimbali ili pale penye mapungufu basi paweze kukamilika. Na pia kuhusu tarehe 7 inshallah tutafanya promo ya nguvu sana ili kina mama wa JUWAKITA tuwe kwa wingi katika kusapoti haya matembezi ya hisani. Na pia nimefurahi katika matembezi yetu ndani ya hospitali. Hospitali ina vifaa vyote, vichache ambavyo ndo havipo, lakini kiukweli iko sawa na madaktari wako vizuri, wana elimu ya kutosha. Kwa hiyo nitoe wito kwa kina mama wa Kiislamu na ambao si Waislamu waje SMV kupata huduma. Wana huduma bora ambazo zinapatikana katika kituo hiki.
Kwa jina naitwa Wema Baraka Kilongola, ni manager katika SMV Hospital. Na ndugu na jamii, kama mnavyojua tarehe 7 mwezi wa 8 2022 kutakuwa kuna matembezi ya kina mama. Kuna matembezi ya kina mama hapa Dar es Salaam. Ningependa kuwakaribisha sana kina mama kushiriki katika haya matembezi, kwa sababu lengo la matembezi haya ni kufanya fundraising, maanake kufanya contribution ya kuweza kukikuza hospitali yetu. Tunahitaji wakina mama kujitokeza na watu wengi tofauti katika mikoa tofauti kujitokeza kuweza kufanya fundraising katika hospitali yetu. Tuna uhaba wa vifaa, Tunahitaji majengo tofauti, tunataka kuongeza majengo kwa ajili ya kufanya huduma za kijamii. Hospitali yetu kama alivyoeleza Madam Jamila, tunadili na wanawake na watoto tu. Kwa hiyo tunahitaji watu waweze kujitokeza kutusaidia vifaa na kuongeza huduma zaidi, tuboreshe iwe katika miongoni mwa hospitali nzuri na ya kimataifa kuhudumia wanawake tu. Kama mnajua sisi wanawake tunapata changamoto kuhudumiwa na madaktari wa kiume na nini na nini, lakini hapa itakuwa ni sehemu ambayo ni stara zaidi kwa wanawake.
Fikiria maisha kwa namna tofauti ukiwa ndani ya Hamidu City Park. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba zaidi ya 2000 na zilizokamilika ni nyumba 130. Mandhari mazuri yenye mpangilio unaoeleweka, huduma za kijamii na huduma muhimu, barabara za ndani, umeme wa uhakika, ulinzi na usalama kwa saa 24. Uzuri wa nyumba ni utofauti wake kati ya moja na nyingine, miundo mbinu ya kipekee na mapambo ya ndani ni ya kuvutia zaidi. Hii ni fursa ya kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park kwa gharama nafuu. Nyumba zaidi ya 2000 zimekamilika Kigamboni Mikwambe, tayari kwa kuuzwa kwa malipo ya kesh, malipo ya awamu hadi miaka 3 na hata kwa mkopo wa benki. Karibu Hamidu City Park upate nyumba zenye bima ya First Assurance dhidi ya uharibifu wa mali au majanga ya moto. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 500 100 na 0756 980 000.